Sasa vivi 2027 nitasimama minister wa sijui.
Connecting, connecting.
Sasa wanaume mkinichagua mtakuwa mnakunywa uji power, mtapata nguvu mpya. Na wamama hamtasikia uchungu mkizaa. Hospitali ni bure, watoto wenyu watasoma bure. Wamama mwaka 2027 watoto watasoma bure.
Uongo hiyo.
Ni mjinga kama mama yako.
Wetangula. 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 Ukapeleka Rigathi Gachagua nyumbani. Wakakuacha. Ukawacha party yako. Ukaingia wewe ni speaker. Wakakuacha. Next ni wewe. Wetangula, next ni wewe. Next ni wewe. After Wetangula sijui.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Kwambia hapo mwanzo Nairobi hii. Kwambia Nairobi saa hii. Nilisema tu Nairobi hakuna demu single. Pale demu ni single, private part ziko active in a date. Demu ako single lakini amezungusha kuliko mkono ya kwaya master. Demu amezungusha Kibera, Kayole, Lavington, yu anazungusha tu analeta.
My God.
Hii jamaa tangu nizaliwe mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau, sijaona mtu muongo kama hiyo William Ruto. Huyu mtu anakudanganya na amekuangalia. So many people have tried to blame me kutoka nyumbani. Wewe ulituletea huyu mtu ukasema ni mzuri, unamjua, atuweka pesa mfukoni, instead ile kidogo ilikuwa kwa mfuko amefanya nini? Sasa watu wananiingilia, wananipigia kelele, lakini mimi najitetea. Mimi nasema sasa mimi ni mtu ya kawaida tu. I'm just an ordinary Kenyan. Mtu tu
Connecting, connecting.
alizaliwa pale wa Munyoro, amesoma hapo, ni mtu hana mpango yote, sijasoma sana, sina PhD, sina master, sina nini, ni mtu tu ya kawaida.
Oh yeah.
Lakini kama huyu mtu anaweza danganya mabishop ambaye wamemwagiliwa mafuta.
Really?
Si ndio?
My God.
Na mareverend na mapasta, Rigathi Gachagua ni nani?
This man.
Politics of deceit and conmanship.
Tumerudi. Tumerudi.
Connecting, connecting.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ni ukumbafu.
Sisi tuko ndani ya serikali.
Si ndio?
Tutapiga hiyo matako yako tek.
Tumerudi. Umerudi kufanya nini?
What?
Kunyanyasa wa Kenya.
Bwana, watu si wajinga bwana.
Oh yeah.
Ule mnadhani.
Na hawa wawili wanadanganyana.
My God.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Uongo hiyo.
Si nyinyi mtaniua na majina. Sasa mi nataka niwaulize, mulianza huko mkasema hustler, alafu mkasema survivor. Bana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni.
Mashini ya chapati milioni 1 tushapata. Gavana, hakuna haja uende ukatafute mbali. We DM tu.
We DM tu. Na sasa utumwe mwende mshukishe bei ya mafuta na bei ya unga. Next sasa tunataka mashini ya kupika ugali. Sasa tukipata mashini tena ya kupika ugali, ugali milioni 1, tutakuwa mbele sana.
Kidogo sasa. Very good. Sapori sawa? Kabisa.
Guy, anyway.
Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
William Samoei Ruto, usilete mashine ya kutengeneza chapati. Andika Wakamba kazi. Kusema tu kweli. Oh, baadaye chapati 1 million. Niambie watu wangapi wanaweza pika? Wengi.
Watu wameajiriwa kazi.
Hata kama ni 30,000 kwa mwezi. Lakini mambo ya kuleta hiyo kitu ya kutengeneza masini, na hatutaki masini Ruto.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Chapati pikwa na mkono.
Kiambu ni mambo kazi.
Ndio watu wapate kazi. Vijana wana kazi. So inafaa William Samoei kuja Jacaranda, tunamwambia William Samoei Ruto, Wakenya wanaumia. Gharama itarudi chini aje. Siku hapa kutuambia ati 2027 Ruto haendi. Na tuko 2026, 2025. Naambia hapa ni kwa Jacaranda. Ruto ni mbaya, Ruto ni mzuri. Tafuta kazi. Tafuta kazi, hata mjengo.
Si chapati imeshaletwa ya kupikwa.
Really?
Si ndio?
Kwa sababu sasa unapigwa vita kivyovyote ndio tuone wewe ni rais mbaya. Wewe sio rais mbaya.
Ni ng'ombe ya wapi?
Na mashine ya kutengeneza chapati vile umeleta Nairobi, pia ulete Mombasa hapa pia sisi, kwa sababu naona viongozi wetu hapa wamelala. Wataka kuleta mashine hapa ya kulisha watoto hapa pia huko Mombasa leta mashine pia ya kupika chapati kila kaunti, kwa sababu sio Nairobi pekee wanasikia njaa. Kuna Kisumu wanasikia njaa, Turkana wanasikia njaa, Kwale wanasikia njaa, Mombasa wanasikia njaa, kila sasa tatu kule Wajir wanasikia njaa. Peleka hiyo mashine ya milioni 10. Peleka hiyo mashine ya milioni 10 kila kaunti ikuwe na mashine ya kupika chapati milioni 100. Pia mimi nipatie chapati pia nikule milioni hiyo mashine napika chapati vipi? Naona Sakaja amefurahi sasa hii Ruto anaenda kuletea mashine ya kupika chapati.
Na hiyo chapati italiwa na watoto wao.
Sasa hiyo chapati itakuliwa na hiyo chapati hiyo watatoka kule Kiambu akukuja kuliwa chapati ya Ruto hiyo. Sasa pia tunataka hiyo chapati kuja hapa Mombasa pia sisi tukule hiyo mashine ambayo imetenga chapati.
Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Uongo hiyo.
Lakini haijafika siku hiyo. Saa hii tupange mambo ya maendeleo ama namna gani?
Wacha story mingi hapa bana.
Ni ndoto ya mchana mnaota, my friends. Hiyo haiwezekani.
Ni ng'ombe ya wapi?
Mupite haraka system yenu hii.
Hapana, hapana. Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. That is my job.
Na kasi.
Makofi.
My God.
Mambo bado.
Really?
Watu wa TikTok. We. Mjinga wewe. Si useme kwa ng'anga akuwezi endwa bila kuku. Stupid.
My God.
Mind your own business. Si ufungue yako.
Anayeongea huwa ni afadhali. Ukiona unapigana na mtu na amenyamaza, achana yeye. Hujui kama amekufa ama ako hai.
Manake nini sasa? Nakaa kwenye position pasi amnipi. Kimwaga hata lawama. Yaani kuniwekea hapa tu. Hapa nilibaki na kifa. Nilikuwa niwaleta kati mapema.
Kwani wewe shetani alihamia kwako? Nyenye nyenye hapo. Yes. Rubbish. Wewe usikii. Hata vile umekaa hivi, sasa umekaaje namna hiyo? This is the church, but don't say like kaa vizuri. Kaa vizuri. Wacha ujinga hapa. Kaa vizuri kiti. Si wewe ndio wa deliverance. Sasa unakaaje hivi kama kwa ba?
Kaa na heshima. Hapa si mahali ataenda jinyoosha hivi ameweka. Na nyinyi kwa nini si mnamwambia tu?
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe na nani?
Akiwalae Chebukati amelala. Oh yeah. Akiwalae Chebukati amekufa. Ndiye alifanya Uhuru akongoza. Uhuru akongoza mtoto ya Kenyatta, Uhuru akongoza, akasimama imara, Ruto akongoza. Amen. Wewe former chairman ya IEBC Chebukati amekuwa po kwa hospitali, alikuwa anatibiwa, amenyamaza kwa kitanda po.
This man.
Chebukati alipitia shida, Chebukati alipitia mateso, Chebukati mara kupiwa IEBC.
Guy, anyway.
Hii ni maajabu.
Msichana anaona kama sijaolewa, I am not complete.
God
Like, akianza story na mechi na mkato
Mechi.
Kulala na mimi. Sasa nikianza kuona ameanza
Ndio mechi hiyo.
This man.
Sasa unamkulia pesa nini kama hakuna mechi?
Siku kwa simu, like mimi sijui nakuanga na tricks zinakuanga aje.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
When Kenyans went to vote for us, wakujua wanapigia wakora.
Shenzi sana.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Sina sauti katika hii Kenya.
Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs.
Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4.
Oh yeah.
Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga.
My God.
Ikizimwa kwisha.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Masaa 4 wanaongea William Ruto, William Ruto. 4 hours.
Naona lalamika ati tumekuongelea masaa 4.
Si ndio?
Kwanza we masaa 4 umetoa wapi kuangalia vile sisi tulikuwa tunasoma?
I wonder.
Why are you utafanya kazi saa ngapi? Kama wewe utashinda kwa video kuangalia vile tunasema.
Ni mambo gani?
And if we are as useless as you are saying, why are you spending time listening to what we are saying?
Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto?
Kwambia hapo mwanzo Nairobi, Nairobi hii. Kwambia Nairobi saa hii. Nilisema tu Nairobi hakuna demu single. Pale demu ni single, private part ziko active in a date. Demu ako single lakini amezungusha kuliko mkono ya kwa ya master. Demu amezungusha Kibera, Kayole, Lavington, yu anazungusha tu analeta.
Sitaisahau. Raila amefanya bulanda kubwa kwa bulanda kubwa kwa mashabiki wake.
Ametutumia kama tishu ama kama always.
This man.
Ukishamalizia unatupa kwa choo. Hiyo sisi hatuwezi itikia. Hatutakuwa tunafanya biashara moja kila every election. Hiyo hatutakuwa tunafanya. Basi haina maana hata Raila mwenyewe aseme ako na umaarufu hii Kenya. Haina maana. Sema mzuri anataka afanyiwe koti iende nyumbani, IEBC wafanyie marekebisho na katiba ibadilishwe.
Guy.
Na akasema mzuri haina haja basi watu kwenda kuvoti. Akasema anashtuka watu wakienda kuvoti,
Piga hiyo matako yako tek.
Na watu wachache wanachagua president. Haina haja akuja atuambie ako na umaarufu Kenya ama ni kiongozi wa Azimio. Haina haja.
Sisi tuko ndani ya serikali.
Sura mbaya wewe.
Akae kando ama afungue kanisa ahubiri. Sisi wana Azimio tukae kwa nyumba yetu ya Azimio. Watu wa UDA wakae kwa nyumba ya UDA. Period. Ni nini tunasumbuana? Ni nini tunasumbuana?
Nimechoka.
Wana UDA walichagua president na tukaelewa ni William Samoei Ruto. Hiyo ndio mimi najua. Askari akishagoma aweke chini bunduki, hakuna option. Ni president mwenye yako ni kuachilia mamlaka. Kwa nini yeye anaendaga handshake kila mwaka?
Guy, anyway.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
O Chebukati, wara umekuva ku na vile Wakenya wote wamegoka. Chebukati, wara umekuva ku tazama tanga kwa Waluhya na Wakenya wote bi tume miziki para ukikaa kwa IEBC ulitoanga mamiri yeyeyeyeye ukamena yote wacha nimbe Kikamba doni kuje Bungoma suguria nisikwache nyuma nipe pane nazo Chebukati warai woye obe obe obe.
Bwana wewe eka mchele. Wewe enda bwana, watu ni wengi bwana. Watu ni wengi, sherehe ni yako ama ni ya Chebukati? Matanga ni ya Wafula. Eh, ni ya Wafula, ongeza mchele. Mimi ni mgeni kutoka Ramu.
We don't need your direction. Mabwe tetea tumbo yako. We don't need consultation. Agwambo, we are foolish no longer. Uweka tuna kasongo. Mkule na mushibe. Kenya Zara wants you utashangaa. Oh. Consultations and more consultations.
Watoto hawa wameshikwa na takataka, na niliwaambia kabla muanze kuadaptiwa. Remember I told you before, nikawaambia hivi mnani attack, mnaniweka kwa hizo TikTok. I told you, niliwaambia wakati huo, nikawaambia how can you do that the man of God. Sasa imeenda mpaka mnaenda kwa mkubwa mwenyewe, mnamweka mkubwa kwa saduku, mnaweka mkubwa kwa saduku. Did you know who is that? Ulisikia mimi nikimtaja jina lake?
Kiambu ni mambo gani?
Naweza nikataja hao wengine wote, lakini huyo I'm not allowed to attack him.
Uongo hiyo.
I'm not allowed to attack him. Lakini hawa wengine wote I can mention their names. I'm allowed that. Lakini mfalme anawachagwa hivyo. Musa hakutumwa kwa kuua mfalme.
Oh yeah.
Alienda akaua mpaka watoto wa mfalme. Control yourself.
Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa maneno itaisha.
Tunakuonea 18 wewe mzee, wewe. Tunakuonea 18.
Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi. Hawa wako na kazi ngumu, wako na kibarua kubwa sana, na bado mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno,
Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani.
Eh?
Guy, anyway.
Nakuja kuaibisha Yesu hapa na sadaka hizi za uganga uganga. Na kwa waganga mnapeleka busi. Mnapeleka busi kwa waganga. Wale mlikuwa mnakunywa pombe, unajua ni pesa ngapi chupa moja? Sasa angalia utu 250 natumia. Then utoke hapa ukaseme kuna Kenya ni mbaya.
William Ruto ni muongo, kila mtu anajua.
My God.
Nasikia baba anakuja.
Baba ya nani?
I wonder.
Tutapiga hiyo matako yako teke.
Hiyo ni sawa.
Wewe una baba kwenu?
Kwenda wewe.
Unakuja kutafuta mtu anatangatanga kwa barabara unaita baba. Wewe umekosa baba ya kwako.
Who did this to us? God have mercy upon
Tuesday. Tuesday. Tunarudi uwanjani.
Hawawezi. Hawawezi.
Tunarudi uwanjani.
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
This man.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Nimefurahia zaidi zaidi kabisa mzee alipoanguka. Hapa Kenya tumegundua mzee amekuwa akianguka akidanganya anguka, akianguka anadanganya anguke. Leo tukaamua tumpeleke nje ajaribu huko huko nje, tena ni yale yale. Huyu mzee akuje nyumbani, wampakie shopping yake ya maana, wampeleke nyumbani apumzike.
Oh yeah.
Maneno ya Raila imeisha.
Mbali sana wewe mjinga sana.
Na mimi niko na furaha vile papa ameanguka. Kwa sababu gani?
What?
Yeye alikuwa mtu wa opposition na ameenda huko. Vile ameanguka hivyo, sisi tumesikia vizuri, arudi nyumbani asupport Dr. Fred Matiang'i. Ama si hivyo? Ni hivyo.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Huyu Matiang'i ni kijana yangu. Kwa hivyo wacheni kuniambia mimi fanya hii, fanya hii. Mimi najua.
Relax. Funga mdomo yako. Shut up. Relax. Wacha watu waongee.
Who did this to us?
God. You know some of them now lie like a career.
Bwana Gachagua anaenda akienda round akisema watu wa Garissa hakuna kura. Sisi hatuna kura kweli?
Wale wengine mlisema, nilisema wanawake warepiwe. Hiyo ujanja mnafanya, mnakata kakitu hapo mnaweka. Nani anaweza kuwa na wasimu au aseme wanawake warepiwe? Guishi.
Shanzi sana.
Kiambuki ni mambo gani? Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende
Anataja barabara.
This man.
Vijana, sikizeni vizuri.
Oh yeah.
Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Na mujaribu mtaona.
Connecting, connecting.
Your Excellency, pia umefungua slaughterhouse pale ile ambayo italeta ajira mingi kwa hii vijana. Vijana tuko na president. Tuko na yeye. Tuonyeshe kwa majina. Asanteni sana.
My God.
Ni ndoto ya mchana mnaota, my friends. Hiyo haiwezekani. Mambo bado.
Majenzi wote mtoke ili tuweze kusupport Matiang'i kama president wetu wa 2027.
Mwenyezi Mungu Maulana aliyeumba mbingu na ardhi na mikono yote, tuko nyuma ya Matiang'i.
Matiang'i ni kiboko yao.
We are not in these jobs to be popular. We are here to do the right thing, and I will do the right thing. We must sort this thing out.
Makofi.
Gen Z wote wako nyuma ya Matiang'i.
Unajuaje?
Matiang'i ngoboria, Matiang'i tigatenena.
Relax.
Baitabire Matiang'i bieka. Oranchi, no bang'ina tore, totagete atosere lakini etotagete obogambi obuya. Tari bo?
Abaminto mwensi pi ase mwabeta, komokoigwa omwana oino, nainwe momotiga, kwera oo.
Abagusii na intwe togambe buna abagusii. Otebi onyoriru.
Ni hivyo Wakisii wote tumejumuika hapa katika roundabout ya Capital, tunasema ya kwamba yeye tunamkaribisha nyumbani kwa roho nzuri, akuje tufanye kampeni ya Matiang'i ya 2027 kwa sababu tunajua kuna mshindi na nani, kuna kushindwa na kushinda. Kwa hivyo vile ameshindwa, wacha arudi nyumbani pole pole, tunamtakia mema, ama si hivyo? Ni hivyo, sisi ni watu wa Kisii County.
Hawa watu wawili wanadanganyana.
Si ndio?
Hawa nitawakalia ngumu.
You guys are so funny. Kumbe mna mambo zingine mko nazo ndani huko. Mimi nimesikia baba anakuja. Sasa si nimesema hivyo tu. Ina ubaya gani hiyo? Sasa spika wa bunge wewe na Kimani Ichung'wah Yesu alisema don't touch the anointed one.
Si ati unipigie simu, Apostle, bwana yangu amekataa kula chakula. Sio kule.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up, just wool up.
Bwana yangu amehama kwa kitanda amelala chini. Mfuate hapo chini. So walijua hivyo, na hakika I thank God mpaka saa hizi, mpaka corona, mimi nimepata simu mbili. The less labda wamenitumia kitu. Lakini kuna mshene tia ameota akikula kuku. Ai wewe wacha. Hiyo mimi hatuna. Sababu niliwaambia na niliwaambia washirika wangu wanasikia. Niliwaambia hii si kanisa. Kanisa ni zile mnaendaga.
Oh yeah.
Hii ni jeshi. Niliwaambia na saa hizi wanashika masikio. Niliwaambia hii si kanisa. Kanisa ni kule mnatokaga. Hii ni jeshi. Sasa na wewe uko hapo nyumbani. Sasa tunahama kwa kanisa, tunaingia kwa jeshi.
Rais William Ruto kusikiza Gen Z.
Rigathi Gachagua.
Heshimu Gachagua.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu plali fucking.
I'm sorry, what?
Sasa ninaona tunaenda kukua watu plali fucking.
My God.
Wafanya venye tunadai. Awache kujifanya Zakayo. Na mazakayo real kasi.
Continue.
Sana.
Na sio tafadhali.
Mtashangaa. Wewe nyamaza, nyamaza.
Hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua anza kukaa kama watu wazuri. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali?
Huwezi lala kitanda ya baba yako. Huwezi hata ukalala na mwanamke aliyelala na baba yako.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Guy, anyway.
Ni laana hiyo. Mtumishi wa Bwana alikuwa anahubiri. Anaambia watu Yesu anaokoa. Anasema nimewaletea habari njema. Mimi namwangalia nasema hawa waongo. Kwa tumekaa hivi vile huyu fala amekaa.
My God.
Wewe ni enjoy tu. Fala wewe tu. Wewe ndio fala hata ujue airport ni wapi. Kwa tunakaa tunasema hebu tu enjoy huyu fala.